Sometimes I have to keep on. My lungs are filled with too.
Nimekuja kutafuta kitu.
Mkono wa Messina ni mrefu sana, hata akaenda wapi atapatikana tu.
Huyu mwanamke ana roho ya nyoka.
Unataka kufa? Dawa ya moto ni moto. Nilitumia sumu kukutibu.
Hata kama wewe ni mkubwa wa timu mafisi, hujui ni hatari kuwinda kwa zizi moja tu. Umepatwa na jasho la meno?
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, napenda kukukaribisha kabisa. Kama unapenda kuangalia Huba, basi ingia kwenye comment section pale utakutana na link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye Huba, ambayo ni link ambayo iko pale chini ama kwenye description pale utaikuta. Mpenzi mtazamaji, sasa leo napenda nikupe moja kati ya highlight ya Selina pindi ilipoanza mpaka ilipoishia. Kipindi cha Selina kilianza pale ambapo tuliona jamaa amepewa kazi ya kumuua Nelson. Kama unavyoona hapo, aliweza kupigiwa simu na kuweza kuulizwa kwamba yule mtu ukimwona basi tunataka umuue na tumeshakupa takribani 1 millions, kwa ni milioni 1 amepewa, basi atakapofanikisha ule mzigo basi ataweza kujipatia hicho kitinga cha hela. Mpenzi mtazamaji, ni hatari sana kwa Nelson, kitu ambacho kinamweka katika mazingira magumu. Mpenzi mtazamaji, katika kipande cha pili tulimwona Selina sasa amefunga safari kwa ajili ya kuweza kuelekea kule ambako Nelson alipo, na ana assume tu maybe atakuwa yuko kwa maeneo. Ndio kama unavyoona hapo, wakati akienda basi alikuwa akifikiria mambo mengi sana ambayo wanayafanya na ambayo washawahi kuyafanya. Wakati akiendelea basi kwenye gari aliweza kupokea simu ambayo ilikuwa kutoka kwa Claude Nelson, akiwa amempigia simu na kumuuliza yuko wapi. Alichokijibu Selina ni kwamba yeye yuko sehemu fulani hivi, kuna kitu anaenda kumtafutia mtu, lakini asiweze kumfuatilia sana, maana ni kitu kidogo tu. Mpenzi mtazamaji, katika upande wa pili tulimwona mtaalamu Ami akiwa anazidi kuangalia picha mbalimbali ambazo zilikuwa kwenye simu yake. Moja kati ya picha ambazo alikuwa akizitazama ni za mtaalamu Jacqueline. Kama unavyoona hivyo, alizidi kutazama urembo ulimbwende wa huyu mdada kiasi kwamba alikuwa anashindwa kujizuia wala kucheka. Lakini pia katika upande wa pili huku Jacqueline naye alikuwa akizidi kutazama zile picha, maana yake yeye sasa ashakasirika, maana kitendo ambacho anafanyiwa ni kibaya sana, maana tunaona sasa Zoe no Zahabu anazidi kumconvince mtaalam Ami, kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana Jacqueline. Basi aliweza kuzitazama zile picha kwa machungu sana, aliweza kuzimaki kama unavyoona hapa, aliweza kuzimaki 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 zote na akaweza kudelete, maana sasa mapenzi kwa heli, yani haya mapenzi sitaki, kwa mapenzi hataki tena. Mpenzi mtazamaji, Jacqueline aliweza kuumia sana kitu ambacho anachokiona kwa Ami pamoja na Zahabu, maana yeye Ami ni mpenzi wake, lakini Zahabu anazidi kujipendekeza pale ili kuchukua nafasi yake. Ya kama unavyoona hapo, basi aliweza kufuta zile picha zote ambazo alikuwa amepiga na mtaalamu Ami kutokana tu maybe kupunguza mawazo ya hapa na pale. Mpenzi mtazamaji, katika kipande kingine huku tulimwona mtaalamu Messina alikuwa akizidi kuulizia taarifa mbalimbali kuhusiana na Nelson, maana ametoroka na hajulikani alipo. Kama unavyoona hapo, basi alikuwa akiongea na Claude Nelson ama Nathan kuhusu Nelson yuko wapi, lakini alisema kwamba atapatikana tu, so tusiwe na wasiwasi. Wakati ule ambapo akiwa anaongea basi Zoe naye alikuwa akisikiliza ule mchongo na akasema kwamba kama hawa watafanikiwa hii mishe yao, basi na mimi sitafanikiwa mishe yangu. Alichokifanya basi aliweza kumsogelea mtaalamu Messina kama unavyoona hapo, anamsogelea sogelea kidogo na mambwembwe kama yote ya Zoe kama unavyoona hayo. Mpenzi mtazamaji, basi baada ya hapo alimsogelea Messina, alichomwambia kwamba hebu kaa hapa kidogo. Baada ya kukaa pale, basi aliweza kumletea kinywaji kama unavyokiona hicho ndio kinywaji alimsogelea na wakaanza kunywa. Kuna mambo mengi ambayo walikuwa akiongea pale, maana yeye Zoe ama Zoe anataka share kidogo kutoka kwenye ile properties, maana ashajua kabisa kwamba hawa watu wana mchongo wa kufilisi hii kampuni, kitu ambacho na yeye anataka share kidogo. Lakini majibu ya Messina yalikuwa ni conk liquid kiasi kwamba ukiyasikiliza hata mwenyewe unaweza ukashangaa. Alimwambia kwamba usitake kuingiza miguu pamoja na kichwa kwa wakati mmoja. Sasa basi hayo maneno utatafasiri mwenyewe alikuwa anamaanisha nini, kwamba usitake kuingiza kichwa pamoja na miguu kwa wakati mmoja.
Sasa hayo maneno of course ni bonge la fumbo, ye mwenyewe kuelewa, alichobaki ni kushangaa tu kama unavyoona hivyo, macho juu, hana usemi wowote, anaswaga kabisa yani. Mpenzi mtazamaji, sasa katika kipindi cha Selina katika sini ya Selina kama unavyoona hivyo, yuko bado anaendelea na safari kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wake Nelson ama Lil Nelson. Lakini wakati akiendesha, basi fikra mbalimbali zilikuwa zikimwijia za kumkumbuka baby wake, mambo mengi ambayo walishayafanya kama unavyoona hivyo, alikuwa akizidi kukumbuka of course, mapenzi yanauma, kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana mtaalam Selina. Basi mpenzi mtazamaji, aliweza kufika eneo fulani hivi ambalo alishuka. Baada ya kushuka kama unavyoona hivyo, aliweza kushusha kioo na kuweza kutazama baadhi ya vertical maeneo mbalimbali, ndo huko ambako inasadikika Nelson alipo. Lakini katika sini ya Nelson kama unavyoona hivyo, basi alipotekwa ama alipochukuliwa na yule jamaa ambaye alimuokota kule mapolini, aliweza kumleta kwenye chumba chake na kumpa dawa. Lakini Nelson baada ya kupata ahueni kidogo alianza kukagua kagua mle ndani. Wakati anakagua kagua, basi jamaa aliweza kumstukia na kumwambia kwamba je, unataka kufa? Hayo ndo maneno ambayo aliongea huyu bosi ambaye ameshapewa pia kazi ya kuweza kumuoa jamaa, na sijajua amesubiria nini ama vipi. Mpenzi mtazamaji, basi Nelson aliweza kumuuliza kitu kidogo tu kwamba ulitumia dawa gani kunifanya niwe na ahueni. Jamaa alimwambia kwamba nimetumia hiyo dawa na dawa ya sumu ni sumu. Basi aliweza kumpa sumu ambayo ilimponya, maana alikuwa ameshagapewa sumu. Hehe, ni hatari kweli. Mpenzi mtazamaji, kipindi ama sini nyingine ambayo ilikuwa inaleta matata sana ni sini ambayo ilichezwa na Ami akiwa kwenye grocery. Basi kama unavyoona hapo, mtaalam Ami alifika kwenye grocery akaweza kuagiza kitu kidogo. Wakati huo alikuwa amemsubiria Zoe ambaye ni alikuwa kwenye miti ama alikuwa kwenye plani yake. Wakati pindi Zoe anakuja, basi kuna yule mhudumu pia naye alikuwa ameomba self kidogo, kama unavyoona hapo anajiselfie. Aliweza kujiselfie kama unavyoona hapo, mpenzi mtazamaji, ni hatari, ni bonge la tatizo. Aliona mtaalam Zoe lakini hakutake it point sana, akakaushia kama unavyoona hivyo. Mpenzi mtazamaji, basi tunamuona mtaalamu Ami akimtengenezea kiti Zoe kwa ajili ya kukaa na kuendelea na ratiba mbalimbali ambazo zilikuwepo pale. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa nyuma kulikuwa na mtaalamu Jacqueline ambaye alikuwa akifuatilia kinachoendelea nyuma. Amini usiamini, mambo ni hatari kweli kweli. Sasa mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba pindi Zoe anatoka mle ndani, no, pindi Zahabu anatoka mle ndani, mtaalam Jacqueline aliweza kumuona, ndio maana alimfuata kwa nyuma kwa nyuma. Basi baada ya kufika katika hilo eneo ama tukio, aliweza kupiga makofi na kama unavyoona hivyo anapiga makofi, lakini ilikuwa ni tatizo kweli. Hebu tazama Zoe anavyomulika na hilo jicho. Basi baada ya kufika pale mtaalam Jacqueline aliweza kusababisha vituko vingi, maana alianza kupiga kelele na kusema kwamba wewe kama ni jogoo sasa wika nini, yani vitu vingi. Of course ilikuwa ni bonge la kelele, kitu ambacho Zoe kilimshangaza sana. Kama unavyoona hapo anazidi kutumbua macho tu kwamba hana swaga kabisa yani. Lakini alitaka kuondoka. Alipotaka kuondoka Zoe, basi aliweza kushikwa na mtaalam Jacqueline na kurudishwa kwa nguvu pale, maana yeye anataka yani waendelee na kila ambacho walikuwa wameamua. Lakini kitu kilichomkuta mtaalam Ami ni kwamba aliweza kumwagiwa nanili ile kahawa ambayo alikuwa ameagiza kwa ajili ya kuweza kukuta anatumia tumia, basi aligongwa kweli hiyo kama unavyoona hivyo alimwagiwa. Baada ya kumwagiwa, mpenzi mtazamaji, aliumia sana, kitu ambacho macho yake yaliumia kabisa. Kama unavyoona hapo anazidi kumimina machozi. Yeah. Ni hatari kweli mpenzi mtazamaji. Basi kama unavyoona hivyo pale ilikuwa ni purukushani kwamba inasadikika kwamba maneno ambayo alikuwa akiongea mtaalamu Jacqueline ni kwamba Ami hana creativity yoyote, ndio maana yupo analandalanda bila utaratibu wowote. Na haya maneno of course yalikuwa ni hatari sana, kitu ambacho alikasirika sana, maana huwezi fanyiwa kitu kama hicho, maanake Ami Alikuwa yuko in love na Jacqueline. Sasa huwezi kufanya kitu tu from nowhere, kitu ambacho kinaumiza. Ndio maana kilimsababisha mtaalamu Jacqueline kuwa na hasira sana. Ndo tulipoona baada ya hiyo shughuli, basi aliweza kutoka huku akilia na kuelekea kwenye gari, akaweza akapakizwa akaelekea basi, na kipindi cha Selina kiliweza kuishia pale ambapo tulimuona mtaalamu Selina ameshuka mle ndani ya gari na kuweza kuanza kunyapia nyapia kuelekea kule ambako inasadikika Nelson amefichwa ama yuko kule, lakini alikuwa anaenda na hisia tu, alikuwa hajui kitu chochote, alikuwa akizidi kusogea sogea kule. Wakati akisogea sogea, basi Nelson naye alistuka. Baada ya kustuka basi of course, yani mimi mwenyewe nashangaa kwa nini hawa watu wanakuwa kama wanalandana hivi. Alipostuka basi akawa anaelekea pale mlangoni, na huku ndiko inasadikika aliko. Wakati anakuja mtaalamu Selina, basi Nelson naye alikuwa akitoka pale mlangoni akielekea nje, kitu ambacho maybe kitampa uhuru, maana inasadikika yule jamaa ameshapewa mchongo, akimuua huyu jamaa basi atajipatia kitinga cha milioni 1 ambao ni mzigo mrefu sana, mpenzi mtazamaji. Basi kipindi cha Selina kiliishia pale ambapo tulimuona mtaalamu Nelson akija mlangoni na pia tukimuona mtaalamu Selina na yeye akiwa anakuja pale. Aidha kama walikutana basi aliweza kumchukua, ama kama hawajakutana basi tuweze kusubiria kipindi kinachofuata, na kuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili pamoja kati ya watu ambao mnapata hizi episode on time kabisa. Asante sana, asante sana kwa wewe ambaye umenielewa, na kama hujanielewa basi naomba udrop comment yako ili nikueleweshe vizuri kabisa. Asante.